Tulikutana na vijana wa Makachu au kwa maarufu wanaitwa Fun Divers kutoka Zanzibar. Lengo ni kuwakumbusha masuala ya usalama na kuwahamasisha kwenye kushiriki katika siku ya kuzuia kuzama duniani. Na wao kama wadau wa masuala ya bahari na vijana ambao wamejiajiri kupitia utalii na fursa ambazo zinapatikana katika uchumi wa buluu. Kwa hiyo iko haja ya kuzungumza nao katika kuhamasisha, katika kuhakikisha wanazingatia masuala ya usalama na kujiweka katika mazingira salama ili waweze kufanya kazi zao za kila siku katika mazingira mazuri zaidi. Vijana hawa ni nguvu kazi ya taifa, wanachangia mchango mkubwa katika pato la taifa na wana changamoto ambazo zinawakabili. Wameweza kututajia miongoni mwao kutokuwa na vifaa na elimu ya kutosha kuhusiana na masuala ya usalama. Sisi kama taasisi ya Panje tukishirikiana na idara ya maafa pamoja na KMKM tumelichukua na katika kuhakikisha kwamba tunatafuta namna bora ya kuweza kuwapatia vifaa na kuwapa mafunzo kwa kadri ya uwezo tuliokuwa nao.
Sasa leo tulipokuja kukutana na wenzetu hawa wa Makachu, tumesikia changamoto mbalimbali na sisi tuko karibu yao nao katika masuala mazima ya kupunguza vifo hivi duniani, hususan katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na visiwa vya Unguja na Pemba. Kwa hiyo wao tumewapa fursa wawe karibu nasi kushirikiana, watatusaidia katika maeneo haya ya Forodhani, Forodha Mchanga, bandarini. Yatapotokezea matatizo ya watoto kuzama, wao wawe haraka na wepesi katika kutusaidia kupunguza hivi vifo na kuzama kwa watoto baharini. Tunawashauri kwanza wajiweke pamoja, halafu wasiogope kushiriki na sekta za kiserikali kama KMKM, Fire, Kamisheni ya Maafa. Watapo kuweko karibu na kamisheni na sekta hizi za serikali, kuna mambo chungu mzima watapata fursa za kusaidiwa kwa vile wao wamejiweka pamoja, hasa katika kupata vifaa vya uokozi kama vile life jacket, suti zile za kufaa, ili wawe dressing katika masuala yao mazima ya kuogelea, waonekane wana formula maalum, sio kila mtu amevaa fulana yake iwe kama inaonekana ni ya ncho kamili vile.
Tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, kusema ukweli, tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, kwa sababu siwezi kusema tunatoa uokozi wa international wakati vitu hatuna, ushafahamu? Lakini tunajitahidi kutokana na ule uwezo wetu, jinsi yani kadri tunavyoweza. Mfano labda mtu naweza pahali alipozama, mfano sasa hivi maji ni mingi, kazama kwenye kibanda kule, naweza kuzamia mpaka pale, naweza nikenda nikamtoa, ushafahamu? Au kama mfano yeye yuko mbali zaidi na pale kule kunahitaji mitungi ya gesi, hatuwezi kwenda, ushafahamu? Waje mfano labda KMKM, na mpaka upige simu it is too late, waje wajiandae wafanye hivi, muda unakuomesha. Lakini kwa mfano sisi tuna ofisi yetu, mfano tuna vifaa vyetu, basi ile kusema kwamba uokozi wa international utakuwepo na uokozi wa local pia utakuwepo, kwa sababu sio lazima kwamba mtu kazama hapa tena ndo tuvae mitungi. Hapa mtu unazamia tu mara moja, unaenda unamtoa hizi, unamtoa na mambo mengine yanaendelea. Kwanza moja, vijana tunaopiga makachu hapa ni vijana maskini, cha mwanzo ni vijana maskini, halafu ni vijana ambao tupo organized na ni vijana ambao tuna talent ya ajabu, ushafahamu? Kwa sababu watu sisi wanatufikiria kwamba labda ni vijana tulioshindikana mitaani au vipi. Haipo hivyo. Sisi hatujashindikana, tuna familia zetu na tuna wazee wetu pia wanatupenda tunavotoka, kwa wanalalamika, bwana msiende michezo hatari na hivi na hivi, ushafahamu? Lakini tunapokuja huku sisi tumejitolea kwa ajili ya nchi, tumejitolea pia kwa ajili ya familia zetu, na kweli kama ni kwa ajili ya nchi, watu na nini, uchumi wa blue unaona, ushafahamu? Ama sekta ya utalii pia inaona, ushafahamu? Tunawaleta wasanii wakubwa, tunawaleta watu wakubwa kutoka nje wanakuja, ushafahamu? Kama hivi karibuni atakuja mchezaji Pogba, hamjui, ushafahamu? Lakini je, bila sisi inge vipi angekuja? Ushafahamu? Kwa hiyo uwepo wetu sisi hapa nadhani pia una manufaa kwetu sisi na una manufaa kwa nchi. Moja kwanza ni kwa nchi, kwa sababu pato jingi linaloingia linaingia kwa nchi. Mfano labda msanii anavyo visit hapa, mnachukua pesa nyingi, ushafahamu? Au mahoteli pia yanachukua pesa nyingi, lakini mahoteli yao hayathamini kwamba sisi ndo tuliowaita wale wasanii, ushafahamu? Serikali pia ndo kama hivyo inathamini, japokuwa mpaka sasa hivi inatulinda na hivi na hivi, lakini pia ndo mambo ndo kama hayo tunayoyatoa.